Kwingineko ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu wameitaka serikali kukoma kuhusisha jamii fulani na visa vya ugaidi. Hii ni licha ya kueleza kufurahishwa kwao na ahadi iliyotolewa na Rais wa Marekani Barack Obama pale alipokuwa humu nchini akiahidi kuisaidia Kenya katika vita dhidi ya ugaidi na magaidi kwa ujumla. Aidha, aliongeza kuwa ni haki ya kila Mkenya ama haki za kila Mkenya zinapaswa kulindwa, huku wakimiminia ama wakionekana kukerwa sana na swala la jamii kutengwa kutokana na zile dhana zinazohusishwa na ugaidi.
The Muslim leadership highly commends President Uhuru Kenyatta's strong defense of the nation's cultural and religious values when he openly rejected calls from the United States President Barack Obama for the promotion of homosexuality in the country.
We are equally unhappy that within their watch, there are still Kenyans in Uganda. So if you're asking about what we feel, is that the promises made, and we are almost happy that the promises made now, we cannot point many not kept. And we want that promise that you have mentioned, that the President Uhuru Kenyatta promised that they will review some of the laws that seem to be go against the grain of human rights.